Mimi licha ya changamoto zote nilizopitia nimekuwa na utulivu wa fikra. Siwezi nikahubiria wengine na nashindwa kujitazama mwenyewe, japo wenzangu walikuwa na misimamo tofauti kweli kweli. Lakini nashukuru sana wengi walioniweza kufikia hapa nilipofika. Nikitoa mfano mimi mwenyewe niwe mkweli, watu wengi walinishauri, Nyerere Foundation, wazee mashuhuri walinishauri, viongozi wa madhehebu ya dini walinishauri, wenzangu kwenye siasa, makamu wangu Mama Angelina na timu yake walinishauri. Lakini tulipoenda mahakamani, niwashukuru kwa dhati kabisa kabisa mawakili wafuatao ambao tulifanya nao kazi usiku na mchana bila kuyumba. Wakili wakiongozwa na ndugu yangu mdogo wangu Hudson Mchau, hakuchoka kwa miaka yote zaidi ya 4. Jeremia Mtobesya, wakili Halfan Daimu, wakili Juma Nasoro Dovutwa, wakili Loveness Dennis Mbezi, wakili Senior Mpale Mpoki, wakili Alhaji Mohamed Tibanyendera, wakili Nashon Nkungu na wakili Steven Msechu, wakili Hadija Mchau na wengine wengi. Kwa na listi zaidi ya mawakili 10 wamepambana kweli kweli bila kuchoka. Na hapo hapo TLS, Chama cha Wanasheria wa Tanganyika, tangu wakati wa Profesa Hosea akiwa rais wa TLS, tulifanya nao kazi usiku na mchana kuhusu shauri hili. Akaja ndugu yangu wakili Harrison Sungusia, Harold Sungusia, ushauri wao kufanya hivi kwa kila kona. Pia wakili rais wa sasa ambaye hachoki, wakili msomi Boniface Mwabukusi, tumefanya nao kazi usiku na mchana bila kuyumba kwa namna yoyote. Nashukuru sana TLS. Wengine ambao kwa kweli nitakuwa mkosefu wa fadhila kama sitawashukuru ni familia yangu, mke wangu na watoto. Wamenitia moyo wakati wote, hawakuyumba.